Utaona mwongofu hata amekuja mashauri asiyependa, amehubiriwa tangu saa 4:30 paka tena kule kutoboa dhambi yake ndio hii navyo mpaka mhubiri akae na yeye masaa mawili.
You will see one who doesn't love coming for counseling. Preach to the whole day. Again, speaking openly sin.
Sasa wewe, je, shida hizi huwa dhambi ni kama hii?
The preacher has to stay for long. Did you do this? These problems, normally maybe you did this.
Je, ndio he amekuja anaitikia, maana ni vile tu bila kusema dhambi yako huwezi kuombewa, lakini hapa ndani hana kupenda.
Then you say yes. He has come. He's responding because it's only that if you don't speak your sin, you can't be prayed for. But in him, he doesn't love.
Ndio hao mnashinda nao kwa mashauri mpaka jioni.
These are the people who stay for counseling the whole day.
Watu wasiopenda wanakuja, maana mgongo unauma, lakini wamechukizwa na huyo Mungu.
People who don't love. They come because of their backache. But they've been offended by him, God.
Lakini apendaye hata asumbui.
But one loving doesn't bother me.
Mimi nimekuja na kwa mafundisho nimehukumika kweli ni mdhambi hapa na hapa na hapa.
I've come, and by the teachings, I'm condemned. I'm a sinner in this area and this other area.
Mungu anisamehe, uniombee msamaha au nifundishe la kufanya.
God to forgive me and pray for me or teach me what to do next.
Huyo ameenda ameokoka.
Then he'll go and be saved.
Mwingine ana, lakini yule asiyependa tena maliza na yeye saa moja.
But one who doesn't love, you will stay with him more than 1 hour.
Kazi kama hiyo mimi siifanyi.
Such a task, I don't take them.
Hallelujah.
Hallelujah.